Unajua kuongea maneno sahihi sana, Wanda.
Ni kwa sababu nimewahi kukosa pa kusemea nilipohitaji zaidi.
Ni kweli. Na mara nyingi watu hujifunza kuzungumza baada ya kuumizwa.
Na wengine huumiza ili kujifunza kuishi.
Kama ukianza kumchunguza sana, basi jiandae kuumizwa zaidi.
Nikikaa kimya nahisi itaniumiza zaidi. Ni bora kujua ukweli kuliko uongo unaobembeleza.
Ni sawa, lakini kumbuka kuwa si kila adui anakuja kwa hasira. Wengine huja kwa upendo.
Asma, ni nani adui ambaye anaweza kuja karibu kwa upendo?
Muda bado sio rafiki. Acha tulifuatilie kama ulivyotaka ili tujue kipi kilichopo ndani.
Mimi natoka kidogo, lakini sitochelewa kurudi.
Sawa.
Leo hautatoka?
Hapana. Leo najisikia uchovu, kwa hiyo nitakuwepo tu hapa.
Sawa.
Ndugu yangu, mara nyingi sana huwa nikija hapa kwako uko busy sana simu zako.
Wewe unafikiri nitafanya nini zaidi ya kufanya trade kupitia software ya AI aliyoitengeneza Jammison?
Oh, unaweza ukanielekeza na mimi niweze kufanya hicho kitu?
Rahisi sana kama unataka kujifunza. Njoo nikuelekeze. Marafiki, hii sio mzaha nachokueleza. Dola 190 ndani ya muda mchache tu, na la kushangaza, mtu yoyote anaweza kufanya hivi kwa kutumia simu yako ya mkononi tu. Na haya hapa ni maoni halisi ya watu waliofanikiwa kutokana na Jammison. Unataka kujua ilikuwa vipi? Tazama kwa makini, nitakuonyesha sasa hivi. Hii ni software ya kipekee ya Forex ya Jammison niliyoishika mikononi mwangu. Nimechagua euro kwenda USD na wazi hapa inaonyesha bei inapanda. Kwa hiyo ninabonyeza kitufe cha up na ninaanza na dola 30. Boom! Trade ya kwanza faida ya dola 56. Na mkakati ni ule ule. Safari hii euro kwenda USD inaonyesha inashuka. Na sasa naweka dola 130 na tuone nini kitatokea. Ushindi tena, dola 243 ndani ya dakika chache tu. Na usahihi Wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu dola 299 tayari zimeshaingizwa katika akaunti yangu. Naamini hautaki kukosa nafasi hii. Kwa wafuasi wangu pekee, Jameson anashiriki software yake na access ya VIP katika community yake bure kabisa. Fuata hatua hizi tatu na rahisi. Moja, bonyeza linki iliyopo kwenye description kujiunga na Telegram ya Jamison. Namba mbili, bonyeza anza na kisha mtumie ujumbe Jamison. Tatu, fuata maelekezo ya Jamison na kila anayefuata maelekezo yake basi anapata software ya kipekee. Cha kushangaza, mamia ya watu kwenye community ya Jamison wanapata kipato kikubwa kabisa. Angalia haya maoni halisi ya watu. Jamison anashiriki software kwenye Telegram yake pekee na hakuna sehemu nyingine. Na kama bado huna Telegram, huu ndio wakati wako sasa. Utakuwa umeona maoni chanya ya watu wengi sasa. Mbwela, bila shaka ujio wako hapa nyumbani utakuwa na majibu ya kile tulichokitarajia.
Ndiyo, ila una ukakasi kidogo.
Ukakasi? Ukakasi upi huo?
Kuna mtu anaitwa Sengo. Unamfahamu?
Hapana. Ni nani huyo? Na anahusika juu ya hichi ambacho tunachokiwazia?
Sijui ni nani, lakini anahusika. Na inaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye anapanga mipango. Sasa sijajua kwamba yeye ni mhusika mkuu au yupo kwa ajili ya kumsaidia Wanda.
Sasa kipi ambacho mimi napaswa kufanya kwa sasa? Au kuna lolote ambalo umeshalifikiria sisi kuanza nalo?
Unapajua anapoishi Wanda?
Na ni jirani yangu hapo nyuma tu.
Una muda gani toka ufahamiane naye? Ni wewe ulimkuta baada ya kuhamia hapa au yeye alikukuta?
Na yeye ndo alionikuta mimi tayari nikiwa naishi hapa. Na tangu amehamia hapa nafikiri atakuwa na kama miezi 6 hivi. Amekuwa ni binti mtulivu sana toka nimemfahamu.
Basi sawa. Kuna jambo nahitaji unisaidie.
Lipi hilo?
Samahani sana dadangu. Nimekuona umesimama hapa kwa muda mrefu sana. Nikaona kama kuna kitu hakiko sawa. Naweza kukusaidia please?
Hapana, usijali. Mimi nipo sawa.
Kwa kutumia mdomo wako unaweza ongea na kusema kwamba uko sawa. Ila sura yako inaonyesha kuna kitu hakiko sawa.
He? We kaka vipi? Si nimekwambia nipo sawa? Unawezaje kutoa msaada kwa mtu asiyehitaji msaada? Au umetumwa?
Hi? Okay. Basi samahani. Wewe umenichukulia kama kibaka.
Kama unajiona unaweza kutoa msaada, wewe usiende kwenye vituo vya watoto yatima ukatoa msaada kama wewe ni mwema sana.
Basi samahani dadangu. Ila mimi nilikuja kwa wema tu. Maana mimi mwenzio najua kila kitu juu ya waliokupiga picha. Bye.
Kaka. Samahani.
Naitwa Lemenga, mzee wa kurekebisha tabia. Muni Kilasta. Wewe unajiweza sana. Acha niende kwa watoto yatima.
Kaka.
Mbwela,
Bila shaka mapokeo yako yananipa majibu sahihi ya kile ninachokihisi.
kazi ya polisi raia kuingilia ni kosa kubwa sana, lakini pia ukiachana kuwa kosa ni hatari kiusalama.
Basi sawa, acha tuione hiyo hatari itakayojitokeza. Naelewa vizuri nini unamaanisha. Ngoja nikwambie kitu. Mbwela sio dhaifu kiasi hicho, hasa kwa mtoto wa kike kama wewe.
Unaweza usiwe dhaifu ndani ya moyo wako, ila ukawa dhaifu sehemu kubwa na muhimu katika maisha yako. Hivyo kabla hujafanya vitu kwa kusikiliza ujasiri wa moyo wako, angalia mwili kiujumla.
Nakusikiliza. Unaweza ukaongea tu.
Najua moyo ukipoteza imani ni ngumu kuirudisha, ila jua nakupenda sana, na adhabu ambayo umenipatia sina nachojua na sijui ni kwa nini.
Mi labda nikushauri kitu. Ni bora ungeendelea na kile ambacho unachokiamini. Layana, kiukweli mimi sina mapenzi tena na wewe. Hivyo sikushauri kuendelea kunililia.
Kakoso, huna mapenzi tena na mimi kwa muda mfupi kiasi hicho? Yaani ni picha tu ndo zimefuta upendo wako kwangu au kuna kingine?
Kama kwako unaona kuna kingine tofauti na kile nilichokigundua juu ya tabia yako, ni sawa. Ila msimamo wangu kwa sasa, sihitaji maelezo yoyote juu ya mahusiano yangu mimi na wewe. Naomba ondoka.
Kakoso, hakuna kibaya nilichofanya mimi. Nahisi kuna mchezo unaendelea. Tafadhali naomba tulichunguze kwa pamoja.
Tulichunguze na nani? Na ili iweje? Yaani nipoteze muda wangu kuchunguza ujinga ambao umeufanya ukiwa na akili timamu? Sina huo muda mchafu.
Ni sawa. Naomba basi usikae mbali na mimi ili niweze kulifuatilia hili. Na imani tutaujua ukweli tu.
Siwezi. Na haitokuja kutokea. Tena naomba ufute katika akili yako kwamba kuna siku utakuja kuwa na mimi tena.
Pole sana, ila kuna muda kuwaumiza watu wengine wasio na makosa kwa ajili ya kutimiza azma ya amani ni bora zaidi.
Unahusika juu ya hichi kinachoendelea kati yangu mimi na Kakoso?
Sina maana hiyo, ila kwa sasa muda ukuruhusu kuendelea kulia. Angalia mambo mengine, ili muda wako utakaporudi basi uweze kuyasahau haya yote. Japo sijajua muda ukirudi utarudi na majibu gani.
Wewe ni nani na umekuja kwa Kakoso kwa ajili gani? Kuna kitu na kihisi juu yako. Haujaja kwa Kakoso kwa wema. Kuna ajenda asili inaendelea.
Marafiki, nawakumbusha tena, Jamison anashare software ya Forex bure kabisa, muda mfupi tu. Usipoteze nafasi hii. Kama umewahi kutamani kuingiza kipato kupitia simu yako tu, bonyeza linki iliyopo katika description au comment niliyoipini na kisha fuata maelekezo ya Jamison, na hakikisha umechukua software kabla haijaondolewa, na kutakia biashara njema na yenye mafanikio.